Na mimi nimesikia kama ninyi mlivyosikia. Nimesikia kama ninyi mlivyosikia, lakini of course sielewi vizuri. Mimi sio mwanasheria, lakini ninachojua mimi ile sheria ya vifo na kuzaliwa nafikiri ni cap namba 108, sura namba 108 ambayo iliweka masharti nafikiri kwenye mwaka 2009 kama sikumbuki, masharti ya kwamba pawe na compulsory registration. Katika masharti hayo hapakuwepo na kipengele cha kuoa au kuolewa. Mimi sio mwanasheria, lakini nafikiri hakuna kipengele cha kuoa na kuolewa. Lakini katika sheria ya ndoa nafikiri sura namba 29 hakuna mahali popote panapozungumza kwamba wakati wa kuoa lazima uwe registered. Pamoja na kwamba ninatambua umuhimu wa kusajili wa Tanzania, lakini ninafikiri kwa takwimu za haraka haraka Watanzania wenye vyeti vya kuzaliwa mpaka sasa hivi hawawezi wakafika hata 20%. Kwa hiyo swala la kupata vyeti vya kuzaliwa ni muhimu, lakini unapowanyima haki Watanzania karibu 80% wasioe au wasiolewe mpaka wawe na cheti cha kuzaliwa, napo ni tatizo, kwa sababu hata vyeti vya kuzaliwa vimeanza kutolewa baada ya kupata uhuru. Wa umri wa kina Mwakyembe na wengine nina uhakika hawana vyeti vya kuzaliwa. Sasa mtu akiamua kuoa au kuolewa kwa umri wake, maana yake lazima akatafute cheti cha kuzaliwa, napo ni complexity. Lakini hata tukiangalia katika maisha ya kawaida ya Watanzania vijijini, si wote wanaozaliwa hospitalini. Maisha ya Watanzania yanajulikana. Sasa ukiwalazimisha kwamba lazima siku ikifika mwezi wa 5 siku ya kuolewa, kwanza wengine hata ukiwaambia cheti cha kuzaliwa hawajui. Sasa hatuwezi tukawa na sheria ya kuwabagua Watanzania. Mimi nafikiri hili limetolewa wakati si mwafaka, na kwa sababu si mwafaka, mimi kama kiongozi wao wa nchi hii walionichagua waendelee katika utaratibu wao wa kawaida. Lakini kama kuna kifungu cha sheria ambacho kinalazimisha hivi, basi nitamwelekeza Mwakyembe aende bungeni akakifanizia amendment, kwa sababu yeye ndio waziri wa sheria. Mimi nafikiri Watanzania wasiwe na wasiwasi, waendelee kuishi na maisha yao. Tutazingatia sheria, lakini sheria za kutubagua Watanzania kama hazitapewa nafasi. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu wote kwamba Watanzania wasiwe na wasiwasi, waendelee kufunga ndoa, waendelee kuoana, lakini pia swala la registration ni muhimu, na nafikiri ni vyema pia wanasheria wetu wakaziangalia hizi sheria zote mbili, sheria ya Death and Birth Registration Act Cap namba 108 na sheria ya ndoa Cap namba 29, ili waangalie vinavyoenda kwa pamoja, ili tusilete mchanganyiko kwa wananchi. Mimi nilivyosikia jana nilishangaa na kweli nilishangaa. Na ndio maana na ninyi leo mmeniwahi asubuhi asubuhi hapa najiandaa kwenda Dar es Salaam, na ninyi mmeshangaa. Kwa hiyo ufafanuzi nilioutoa ni huo. Nafikiri mmenielewa.
Asante sana mheshimiwa.
Labda mkuu wa mkoa.
Nielekea mwaka wa 50 sasa.
Wa 50. Wewe una nani? Una birth certificate?
Hapana.
Sasa mkuu wa mkoa huyu hana birth certificate. Je, akitaka kuoa maana yake azuiliwe? Kuna ndugu zetu Waislamu anaweza akaoa mwaka huu akaoa tena baada ya muda mwingine, wanatakiwa wawe na wake wane. Unamzuia sasa hivi asioe, labda hana, kwa mfano huyu sasa na ni RC hana birth certificate. Najua ni compulsory kupitia kifungu namba 108, lakini it's okay, it's compulsory kwamba watu sasa waanze kutafuta hivyo, lakini ukimlazimisha mtu ukaingilia, kwa sababu katika compulsory pale hakuna kifungu, nina uhakika, kwa sababu na mimi nimekuwemo humo mwaka 2009 nilikuwepo, nilikuwa waziri. Hakuna kifungu pale kwenye compulsory katika kifungu namba 108 kinachozungumza kwamba kimekuwa pegged na ndoa. Ni compulsory kuwa registered, lakini hiyo compulsory ya sura namba 108 hakuna mahali ambapo pako pegged na ndoa, kwamba sasa usipokuwa na cheti hiki huwezi ukaoa na ukaolewa. Hiki sasa tumeingia tena kwenye sura namba cap namba 29. Sasa sifahamu, of course labda hawa ni wanasheria wanajua zaidi, lakini kama kuna sheria ya namna hii tuliweza kuiweka kwamba mtu usipokuwa registered maana yake hakuna kufunga ndoa au ndoa, itakuwa ni sheria ya ajabu sana. Na mimi kama rais wenu siwezi nikaikubali kwa wakati wangu. Registration ni muhimu, lakini ukishaanza kuingilia mambo ya ndoa haya unawazuia watu kuoana. Watu wamezaliana huko kijijini polini, unawazuia mpaka registration. Hiyo nayo itakuwa sheria ya kibaguzi sana. Tunatakiwa watu tuwahamasishe, waelewe, wawe conscientized, wapate vyeti vya ndoa, vyeti vya kuzaliwa. Basi kama patakuwepo na siku nyingine kupegi hayo, basi inawezekana si wakati wangu, lakini kwa hiyo utaratibu uko pale pale. Nimeona hili nilitolee maamuzi kwa sababu limetolewa na kiongozi wa serikali, waziri. Sasa hakuna mtu mwingine ambaye angeweza akatoa maelekezo ya hili tofauti na mimi, na kwa sababu hata mimi sikulijua, limenishtua. Lakini nataka niwaambie Watanzania wasio na wasiwasi, hiyo deadline ya mwezi wa 5 nimeifuta kama ipo, na kama kuna sheria nitamwomba tu Mheshimiwa Mwakyembe tukafanya amendment, kwa sababu itakuwa ni sheria ya ajabu. Ninyi wenyewe mmeona mkuu wa mkoa hapa ana miaka 50 hana cheti cha kuzaliwa, na unaweza kukuta hata Mwakyembe hana cheti cha kuzaliwa. Jamani, nawashukuru, asanteni. Kwa heri Dodoma, mbaki salama. Labda mkuu wa mkoa anataka kusema lolote, kwa sababu tumekaa mkoani kwake.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa muda uliotenga kwa Dodoma na nikupongeze sana kwa uamuzi mkubwa uliofanya wa kutuonyesha dira na kutuonyesha maamuzi ya wazi ya kuhamia Dodoma. Jana umeshiriki katika ufyatuaji matofali kuonyesha kwamba sasa unaanza kujenga makazi yako. Tunakupongeza na sisi ambao tumepata bahati ya kuwa wasaidizi wako tutasimamia katika maeneo yanayotuhusu. La pili, Mheshimiwa Rais, ni hili kidogo limeleta utata na hasa katika maeneo ya vijijini ambako mfumo wa wao wananchi kuweza kupata vyeti kuvifikia katika maofisi yetu kupitia RITA na nini ni mgumu sana. Kwa hiyo katika hili Mheshimiwa Rais ambalo umeliamua, maana yake ni kwamba sasa watapata muda mzuri zaidi wa kuweza kwenda katika taasisi zinazohusika ili waweze kupata hivyo vyeti na waweze kuendelea na maisha yao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuondoa la utata. Lakini kubwa lingine kwa Dodoma, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kitendo ulichofanya uamuzi wa jana kwamba aidha ni mamlaka ya CDA ama ni mamlaka ya halmashauri ikihitaji kutoa eneo kwa ajili ya kuliendeleza, lazima mwananchi alipwe fidia. Hili limeondoa utata wa muda mrefu sana, kwa sababu wananchi wa CDA ambao wanaishi ndani ya CDA walijikuta maeneo yao yakichukuliwa kwa maendelezo mengine, lakini bila kulipwa fidia, na hii imewafanya kuwa maskini zaidi badala ya ujio wa serikali na maendeleo yanayokuja kuwa fursa kwao. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Dodoma wanakupongeza na kukushukuru sana kwa kuwajali na kwa kurudishia haki yao. Watanzania wengi asset walio nayo ni ardhi tu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.